Sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi sote tulikuwa katika dhambi na tulifanya dhambi tukapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Dhambi iliingia kupitia Adamu, wakati ambapo Mungu amemweka Adamu pale bustani ya Edeni, akamwambia Adamu, mahali hapa utakaa, utailinda bustani hii, utakula unachotaka, lakini tunda la katikati, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse. Mungu alisema na Adamu akamwambia kuwa asile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wakati ambapo wakiwa katika maisha ya kuishi pale bustani ya Edeni, ikatokea siku moja nyoka akatokea akamfuata Hawa, akafika na mdanganya, akamwambia kula tunda hili. Mungu amewadanganya kwa sababu anajua ya kwamba kama ukila tunda hili mtafanana naye. Hivyo basi Mungu amewadanganya kwa sababu anajua mkila tunda hili mtafanana naye. Nyoka akamwambia Hawa, tunda hili halina madhara, wewe kula tu, hautadhurika kwa chochote, isipokuwa ni Mungu amewaficha, amewaficha msiweze kuona utukufu wake. Hawa akachukua lile tunda akalimega. Baada ya kumega, madhara hayakuanza kuonekana kwa Hawa. Wakati ambapo Hawa amempelekea Adamu, wakati ambapo Adamu ameng'ata lile tunda, amekula lile tunda, ghafla wakajikuta wako uchi. Na ndiyo maana hapa maandiko anasema kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 3:23, maandiko anasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakati ambapo Adamu kabla hajakosea alikuwa uchi, lakini hakujishangaa kuwa uchi. Yaani walikuwa wamefunikwa na utukufu. Ni kama jinsi ambavyo leo hii mwanadamu anapokosea ndipo anapotambua wapi kuna udhaifu katika mwili wake.